Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu bora kabisa na pendwa cha Mikasa. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Bagamoyo leo, sehemu panaitwa Senzale, si ndivyo?
Sanzale.
Ya Sanzale, ya jina linanitoka toka kidogo. Hata wale bodaboda wale walijua hii sehemu mbona haipo. Sawa, kwa tuko Sanzale hapa Bagamoyo, tuko na mwamba fulani hivi, jamaa ambaye historia yake kidogo kuna vitu unaweza ukamlaumu, lakini pia unaweza ukamwonea huruma, lakini pia ukamsikitikia, lakini pia ukajifunza kwa sehemu kubwa sana kutokana na mapito ambayo ameyapitia. Jamaa huyu amepita sehemu nyingi sana, aliwahi kuwa houseboy katika nyumba ambayo yeye akatembea na familia nzima, yani kuanzia mtoto, mfanyakazi wa kike kwa maana ya house girl, mama wa hiyo nyumba, lakini kubwa zaidi hata baba wa hiyo nyumba. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini, yote utaweza kuyasikia hapa katika story. Lakini pia baadaye akaja kuishi maisha fulani hivi mtaani, akawa muokota makopo. Aliokota pesa nyingi sana huko mtaani na akaweza kuzirudisha, akaingia kwenye mambo mengi sana mazito. Yote hayo utayapata hapa katika historia hii. Tuko hapa naye jamaa huyu na tunazungumza naye. Habari yako mzee?
Asafi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari ya Bagamoyo?
Asafi, naona mmefika salama.
Tuko salama bwana, japokuwa maelekezo kidogo yalikuwa magumu kidogo kutokana na sehemu yenyewe kuna kaumbali kidogo.
Niseme poleni kwa uchovu wa safari, lakini kubwa tumeshukuru Mungu mmefika salama.
Sawa, na sisi pia tunashukuru kwa kutupokea salama kabisa.
Basi.
Sawa, sasa awali ya yote labda tungeanza kwenye story, kwa sababu mimi ulinielezea kidogo sana nyuma ya kamera kuhusiana na historia yako, mapito yote uliokuwa umeyapitia mpaka sasa hivi ulipokuwa umefikia. Kwa yule ambaye afahamu pale, labda tungeanza nyuma. Mimi nataka tuanzie chini kabisa, usiache hata kitu. Maisha yalikuwaje before, ulikuwa ukiishi wapi, ulikuwa ukiishi na nani, na kila kitu kuhusiana na wewe, historia yako kwa ujumla.
Kwanza nianze kwa majina. Kwa majina naitwa James. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia na ndo mtoto wa mwisho kwenye familia.
Maana mtoto wa pekee.
Yaani ni mtoto wa pekee kwenye familia.
Sawa.
Ni mtoto ambaye nimeambulia kulelewa kwenye maisha ya babu pamoja na bibi. Kivipi? Kwa sababu maisha yangu mimi, kwanza nielezee sehemu ambayo nimetoka. Nilikuwa naishi Bukoba.
Koba.
Yeah, nilikuwa naishi Bukoba. Nilikuwa naishi kule Bukoba, tuliishi maisha yakaenda hivyo, lakini kwenye kuishi kwetu sikuambulia kukaa na mamangu mzazi, kwa sababu mamangu mzazi alikuja alikufaga kipindi ambacho kuja kunizaa mimi. Ile kwa tetesi ambazo nilisikiaga, kwa sababu alikuwa umri wake ni mdogo.
Alikuwa amepata ujauzito akiwa na umri mdogo.
Na umri mdogo.
Sasa.
Sawa. Mzee wangu mimi naye alikujaga kufaga kwa matatizo yake ya masuala ya pombe. Kuja kule kijijini. Ni mtu ambaye yani alijikiza sana kwenye kilimo, lakini pia ni mlevi sana.
Sio baba bora maana.
Yani ni mlevi ambaye alipindukia. Sababu hata kufa kwake pia ilisababishwa na ulevi huo huo, kwa sababu kuna kauli anakuambia kitu ambacho unachokipenda sana ndio kitu ambacho kitakuja kukuua.
Yani kile unachokipenda sana.
Unachokipenda sana ndio kitakuja kukuua.
Kwa kama ulikuwa unapenda sana kunywa maji yatakuua maji.
Yatakuja kuua maji hayo.
Unapenda sana kuogelea yatakuua maji.
Itakuwa maji hayo hayo.
Kwa hiyo alikuwa anapenda sana pombe.
Anapenda sana pombe na pombe hizo kuja kumuua.
Vipi wanaopenda muziki?
Yaani kwa sababu hiyo kauli na yenyewe. Kitu ambacho Sio kila sehemu, yaani kauli na yenyewe.
Au sio kila sehemu lakini.
Afu huwezi jua. Sababu unaweza kupenda muziki au usijue muziki utakuua vipi. Washangaa siku umeenda kwenye party, kutokea matatizo huko huko. Mtu kachokoza ugomvi, kapigwa na chupa, imemkosa imekupata yeye. Kwa hiyo muziki ndio umekuua.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hapo tuelezee maisha yangu kiufupi. Tuanze mwanzoni. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtoto wa pekee ambaye nilikuwa pale nyumbani, lakini nimelelewa na bibi pamoja na babu. Nilisoma kwenye kusoma kwangu nilisoma mpaka form 2. Kidato cha pili namaanisha. Baada ya kufika kidato cha pili tukawa nimefeli. Sasa ikabidi tena nirudi tena shule, niendelee na mambo mengine, kwa sababu unajua form 2 upo ukifeli shule lazima unarudi tena pale.
Unarudia tena.
Sasa kwenye kurudi tena pale mimi kanimeka kipingamizi, nilivyokuja kuuliza kwa sababu gani hutaki kurudia, nikasema siwezi kurudia kwa sababu hii miaka miwili ambayo inabidi niende tena shule kusoma, ni bora hii miaka miwili mimi nikae nyumbani Niangalie kitu gani ambacho naweza nikafanya nikasaidia nani hao wazazi wangu ambao nalea sasa hivi ni ambaye ni bibi pamoja na babu.
Wakati huo tayari mama alishafariki na baba pombe zilimuua.
Mama alishafariki, baba alishafariki, ni pombe zilimuua.
Mm.
Pombe ndio zilimuua. Kwa hiyo sasa nikawa nimekataga kurudi tena shule, nikawa nipo zangu nyumbani.
Mm.
Nipo nyumbani baada ya miezi kadhaa hivi, ikawa imetokea kama bahati. Kuna mtu alitokaga tayari kule mjini Dar es Salaam, alikuja Bukoba. Baada ya kufika Bukoba akawa amesema kwamba kule Dar es Salaam kuna kazi, na hiyo kazi ni kazi ya ndani ambayo kazi kubwa inakuwa masuala ya getini pale, masuala ya kufungua geti, kama kuna mbwa ile unalisha mbwa, masuala ya kukata kata majani nini. Sasa mimi nishazoea huko nyumbani masuala ya kilimo nalima, nishindwe kufungua geti.
Na yani kazi ngumu unazipiga, lakini fungua geti tu
Yaani ni kazi ngumu napiga afu nishindwe kufanya kazi kufungua geti, nifungue geti, nimlishe mbwa. Mbwa siku tunahangaika nao tunachunga mbwa, tunataka kuchunga ng'ombe na mbwa tunaenda nao.
mashambani
Kwangu na kwangu ni kazi rahisi, ngoja niende. Kwa hiyo pale nikawa nimemwacha babu pamoja na bibi, mimi ikabidi nitoke niende Dar es Salaam.
kwa mara ya kwanza sasa.
Ndio mara ya kwanza natoka sasa hapa Bukoba naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kufika kule Dar es Salaam kweli nikakutana na huyo mtu ambaye mwenye hiyo nyumba, kwa sababu huyo ni mtu ambaye alikuja akawa amesema. Lakini kabla sijaenda nakumbuka aliniambia ngoja kwanza kaa huku tutafanya anili utaratibu wewe fanye wewe kuja, kwa sababu alikuja kutoa tu taarifa kwamba kuna kazi kule Dar es Salaam, kwamba angeweza kunichukua afu angepeleka kule kuta ile kazi tena ashakuja mtu, afu inakuwa sasa mimi nitakuwa mambo mengine tena.
Ah, okay.
Kwa baada ya kurudi tena Dar es Salaam kule akaongea na yule mtu akasema nina kijana hivi na hivi, akamwambia sasa haina shida, basi mwambie aje.
Mm.
Ndio akafanya mpango mimi kutoka kule Bukoba kwenda Dar es Salaam. Kwa baada ya kufika Dar es Salaam kule ndio kawa nimeingia kwenye hiyo nyumba. Mara yangu ya kwanza kabisa nafika Dar es Salaam, na licha ya kufika Dar es Salaam na ni nyumba ambayo sijaishiga ni maishani mwangu. Kuna zile nyumba ambazo yani ukiziangalia unasema ile nyumba sijui nitakuja kuishigi lini yani. Nilikuta ni mara kwanza nafika Dar es Salaam na ni bahati yangu nafika kwenye hiyo nyumba. Baada ya kufika kwenye ile nyumba, kazi zilikuwa kama vile tulivyoambiwa, hakuna chochote kilichokuwa tofauti.
Ndio.
Kazi yangu kubwa ni kwa ajili ya pale getini, na kama kuna masuala labda kuna gari au masuala kwamba kuosha, lakini mara nyingi sana kwenda kaoshe ni kuosha pale ni mara chache sana.
Mm.
Masuala ya kuchukua tule mbwa, kama masuala kumpa chakula, kumlisha na mambo mengine.
Katika nyumba sasa ambao uko umefikia sehemu yako ya kazi, palikuwa hapa, yani kulikuwa kuna watu wangapi, watu wa aina gani ukijumlisha na wewe mpaka kuanza kufanya kazi?
Pale mpaka mimi nafika pale palikuwa kuna mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba pamoja na dada wa kazi, alafu na mimi ambaye nilikuwa huku nje.
Ah, okay.
Licha hivyo nilisikiaga tu ule mzee kwamba ana watoto. Umeshaona? Nilisikia kwamba ule mzee ana watoto, lakini watoto wake wote walikuwa wapo boarding. Walikuwa pale hawakai pale pale, yani wakawa wanakujaga tu na kuondoka, ila sijai kuwaona, nilisikiaga tu hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, ikawa nimefikaga pale. Baada ya kufika pale ndo ikawa nikaanza maisha yangu.
Mm.
Kwenye kwanza maisha yangu sasa ndo ikabidi nikae nitulie kwenye ile nafasi yangu ambayo ndio masuala pale getini. Kwa hiyo nikafanya kazi zangu pale mimi getini, muda huo maisha yanazidi kwenda. Sasa baadaye pale pale jinsi tunavyofanya kazi vile. Umeshaona? Unajua watu ambao tunatoka huko vijijini, mfano huko Bukoba, unakuta sometime ule kazi ambazo tunazozifanya pia unakuta sometime mili inakuwa inajengeka na masuala ya vyakula tunavyovila nini. Kwa hiyo nikakutanaga na yule binti wa kazi pale ndani. Yule binti wa kazi kiukweli yani alitokeaga kunipendaga hivyo. Lakini mimi kutokana na cha kwanza ile sehemu mimi ni mgeni. Alafu kingine nimeenda kutafuta maisha. Ikabidi niwe muoga.
Yaani alikupenda kimapenzi.
Yaani nilipenda mimi kimapenzi, ila mimi nikawa nipo muoga kwa sababu ile sehemu mimi si mgeni.
Wakati huu mpaka anaanza hizo za kukutaka wewe kimapenzi, ilikuwa imepita muda gani baada ya wewe kufika pale?
Hapo nimefika nimekaa miezi kama miezi mitatu hivi.
Mm.
Sababu muda ulikuwa umeenda, kwa sababu huwezi kufika tu kurupurupu mtu atokee tu akupende hivi. Inakuwa ni uongo. Na ile jinsi ambavyo tunavyokaa vile tunapiga story nini, kwa vitu kama hivyo. Unajua mtu anaweza akakupenda kwa kitu kidogo sana ulichokuwa nacho. Uwezo unaweza kukaa mtu akapenda uongeaji wako, mwingine akapenda jinsi ulivyo, muonekano wako. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo yule binti akawa amenipendaga mimi hivyo. Ila kwenye kunipenda sasa pale mimi nilikuwa ni mgeni. Licha ya mgeni nimekuja kutafuta maisha.
Hata nyumbani nilipotoka nakumbuka tulimwacha bibi na babu. Kwa hiyo inabidi mimi niende nipambane wale watu waishi maisha mazuri nilipotoka.
Ile familia.
Familia ile familia yangu ishi.
Au familia imekutuma huko uje uwe kuwa mkombozi.
Nije kuwa mkombozi dhidi yao.
Umeenda mjini kijana pekee.
Sasa ikabidi niwe muoga sasa katika masuala hayo. Umeshaona? Baada ya siku kadhaa kwenda, yule msichana akaona, sababu sometimes unakuta mama mwenye nyumba anakuwa anatoka, bosi yule anakuwa naye anaondoka. Kwa hiyo tunabaki si wawili, nikaona kwa nini siende? Au sija hapo analetea mambo, ila kwa mwanzoni ndo kama nilivyokuambia, ilikuwa ni mgumu kwanza kukubaliana naye. Kwa sababu ukiangalia mimi ni mgeni, licha ya ugeni ni kwamba mimi nimeenda pale kwa ajili ya kutafuta maisha, sijafuata mambo mengine yoyote. Kwa sasa na mtu ambaye aliagizwa, yani tuseme kama mchezaji mpira yule aliagizwa kazi, bwana kaba huyo. Kwa hiyo unaenda kwa ajili ya kukaba, huwezi kuchukua mpira uanze kupiga chenga.
Umetumwa hela.
Nimetumwa hela, inabidi nichukue hela nipeleke kijijini, maisha mengine yaweze kwenda. Sasa baada ya hapo sasa mimi mwenyewe baada ya kukaa, unajua tena watu wa kiume si wenyewe, nyumba nzima unakaa mtoto wa kike. Alafu ukiangalia miezi mitatu tayari ishaisha na wiki zake kadhaa hapa katikati. Alafu kuja kuangalia ni kwamba baba mwenye nyumba alikuwa ni mtu wa kutoka kwenda kazini. Mama mwenye nyumba ni mtu wa kwenda kazini. Na hata kama akitaka kuingia ndani, mimi ndo lazima nipigiwe honi, nifungue geti.
Na kila mmoja ana gari, na maana baba ana gari, mama ana gari.
Na kila mgari, mama ana gari, baba ana gari.
Wakishua hao.
Wakishua. Ni kwamba hakuna mtu ambaye hata kama akisema waje pale wagonge hodi, mimi ndo mtu wa kufungua geti. Ni kwamba hata nikikiwa ndani mimi lazima nitasikia huko. Ngoja tu niingie tu. Kwa hiyo nikawa natoka na yule binti pale ndani. Tukawa tunatoka hivyo hivyo, lakini ikawa ndio kisiri. Mnatoka mnatoka hivyo hivyo kisirisiri, mambo yanazidi kwenda. Ila siku zinavyozidi kwenda sasa ndani ya ile nyumba, yule mke wa bosi ambaye ndo mama mwenye nyumba, naye kuna ile mtu unaweza kukaa hivi, kuna mtu wewe kumwangalia unaona kuna mambo fulani hivi anaweza kukufanyia, unaona kabisa pale sio kweli, itakuwa kuna kitu pale. Kwa hiyo yule mama mwenye nyumba siku zinapozidi kwenda, kuna baadhi ya mambo ambayo mimi mwenyewe nikawa kama naona mpaka kuna kitu hapo, kwa sababu mfano mzuri mimi toka nifike mule ndani, hata yule binti mwenyewe alipofika mule ndani, chumba cha wale mama pamoja na yule baba hakuna mtu ambaye ashawahi kuingiaga. Lakini nafika stage anaweza akaniita, akaniambia baba, kuna kitu ndani kinasumbua, njoo nisaidie. Nikaingia ndani, ukiingia ndani ukuta kuna baadhi ya mambo anaweza kukufanyia, unaona mbona kama sio kweli hivi.
Yaani kuna picha zingine zinatengeneza.
Kuna picha fulani anakuwa anakutengenezea hivi. Sasa ukiangalia pale unaona huyu ni bosi wangu, licha ya kuwa ni bosi wangu, ni mke wa mtu, umeshaona. Alafu kingine sasa kinachozidi kiniumiza mule ni ndani kwa mtu, umeshaona. Unajua bora mara kumi ufumaniwe sehemu tofauti kuliko ndani kwa mtu. Ndani kwa mtu kuna panauma. Umeshaona sasa. Kwa hiyo siku inavyozidi kwenda yule mama baadaye akabidi sasa akashindwa kuvumilia. Akabidi anitamkie kwamba kijana, mimi nimetokea kukupenda. Sasa baada ya kunitamkia hiyo kauli, mimi sasa ile kauli baada ya kutamkia yule mama kiukweli nilishindwa kumjibu. Nilishindwa kumjibu kwa sababu ukiangalia nimekuja pale kwa ajili ya kufanya kazi, afu ni bosi wangu. Licha ya kuwa ni bosi, yani ni mtu ambaye ashanizidi nini? Amenizidi umri. Ni sana mama yangu yani.
Alikuwa ni age imeenda sana.
Age imeenda sana. Mwisho nikaona huyu ni sana mama yangu, nikaona sio kweli. Sasa siku inavyozidi kwenda yule mama baada ya kuona mimi sijamjibu chochote, maana nilishindwa kumjibu, sikumjibu chochote. Nakumbuka mara mwisho mimi alinitamkia, nimeshindwa kumjibu chochote. Na kama Mungu vile mimi alikuwa ametokea, ni alipiga gaoni kwenye geti, kwa hiyo nikawa nimetoka mimi nenda kufungua geti. Kwa hiyo nilishindwa kumjibu chochote.
Ndio.
So hata tulikuwa tunaishi mule ndani nikaa kama namkimbia kimbia sasa yule mama. Nikabana na kazi, inabidi nikafanya sehemu fulani huku pande huku, nikaenda kumuona yule mama mimi. Inabidi nitoke niende tena kufanya kazi nyingine. Yule mama akitoka yule nitafanya tena ile kazi kwa muda mwingine. Sasa ile maisha yakazidi kwenda, yule baadaye yule mama aka, mbona huyu kijana anashindwa kunijibu kwa sababu gani? Akabidi afanye uchunguzi wake yeye sasa. Baada ya kufanya uchunguzi akajua kwamba mle ndani mimi natoka na nani? Natoka na yule mfanyakazi. Sasa baada ya kujua kwamba mimi natoka na mfanyakazi, akawa anatafuta sababu. Anatafuta sababu kivipi? Sawa, ameshajua. Hata leo hii akija akisema wewe unatoka na mtu fulani, una ushahidi gani? Itakuwa ni ngumu kwa akawa anatafuta ushahidi. Kwa kutafuta ushahidi, kuna siku yule mama akaaga anaondoka. Akaaga anaondoka. Baada ya kuondoka, si unajua kama kawaida yetu hakuna mtu yoyote hapa. Tukawa tumejiachia. Tena usiku tukawa ndo tumejiachia kabisa, tumejipa uhuru, tukawa tumekaa tu sebuleni yani.
Wapenzi tena kama mpo kwenu
Wapenzi tumejiachia. Kama tupo kwetu tumejiachia, tupo sebuleni kwa sababu katuaga anaondoka. Hapo anakwambia tena kaaga safari ya siku mbili.
mnakula raha.
Kwa hiyo tunapiga hesabu pale anayerudi ni huyu mzee. Na huyu mzee akirudi lazima apige geoni yani. Umeshaona? Na wale ukiangalia watoto kwenye nyumba hakuna mtoto yoyote. Kwa hiyo tupo sisi wenyewe tu. Kwa tumejiachia ni popote yani ile sebuleni popote. Kwa hiyo siku tukawa tumejiachiaga sebuleni nakumbuka. Sasa baada ya kujiachia, kumbe yule mama yule kuna mchezo akawa tayari ameshatuchezea. Kumbe wewe siku hiyo yule mama pale getini alikuwa anafunguza pale kwenye geti, alikuwa anafunguza pale mlangoni. Kwa hiyo alirudi yeye kisirisiri na akafungua ule mlango mpaka kufika pale sebleni. Umeshaona? Kwa hiyo baada ya kufika pale sebleni akaja akatufumania mimi na yule binti. Kwa hiyo kilichokuja kufuata pale, kikubwa alichozungumza yule mama ni kwamba lazima muondoke, hamwezi nifanyia uchafu ndani ya nyumba yangu. Kwa kila mtu nitamlipa mshahara wake aondoke, siwezi kufanyia uchafu ndani ya nyumba yangu. Umeshaona? Hii inakuwa ni dharau. Na kweli tulikuwa tumekosea kwa sababu ni nyumba ya mtu ukiangalia.
Na kilicholeta pale ni kazi, si mahusiano.
Na pale ni sio mahusiano, pale ni kazi. Kwa sasa baadaye yule mama yule akawa kila mtu amemfuata kivyake. Akawa yule mwenzangu kamfuata kivyake, sikujua alimwambia kauli gani. Nilimwona tu yule binti mule ndani akawa ameondokaga yani.
Alifukuzwa,
Alifukuzwa yani akawa ameondoka. Akawa amelipwa hela yake vizuri tu. Japokuwa yani mwisho mwezi ulikuwa hujafika, akaya akapewa hela yake mwisho wa mwezi akawa ameondoka.
alipewa mkono tu wa kwaheri yani.
Huyo akaondoka.
Hakukuwa na matatizo, japokuwa alifumaniwa, lakini
Hakuna matatizo. Japokuwa alifumaniwa kutokea ugomvi kwa sababu hata yule baba mwenye nyumba ile nahisi alikuwa afahamu, nahisi hivyo.
hajui kwamba ni kisa gani kimemfanya afukuzwe.
Kwa sababu hata ukisema baba kama huenda bali mwambie ukweli. Kwa sababu nahisi hata yule mzee angenifuata mimi pia. Umeshaona, kwa sababu kitu alichokifanya ilipo ni kibanda ndani ya nyumba yake.
Na kwa nini afukuzwe mmoja tu alafu wewe hujafukuzwa?
Mimi nibaki. Sasa baadaye yule mama akaja tena kwa mwingine kwa upande wangu mimi. Akaniambia mwenzako tayari nishamfukuza kwa ajili ya uchafu mliofanya ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo na wewe sasa hivi huna nafasi. Unabidi uondoke. Akawa sasa kama ananikejeli fulani kwa sababu kuna maneno akawa ananiambia, inabidi uondoke, urudi tena kwenu huko ulipotoka, ukalee familia yako kwa sababu lazima una familia yako, huwezi kufanya chochote cha ajabu. Kwa hiyo ukalee sasa familia yako, uone familia yako utalea vipi. Sasa ukipiga mahesabu, mimi nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta ile familia yangu. Sasa nikisema niondoke pale tena nirudi kule nilipotoka, hamna chochote nilichokuwa nilichofanya zaidi tu hivi mshahara ulivyoingia hapo hiyo miezi mitatu hapo nyuma, hakuna chochote cha faida nilichokipata. Sababu upige hesabu mshahara miezi mitatu unafanya kitu chochote cha maana? Hakuna. Ikabidi sasa nilie mbele ya yule mama. Nimuombe sana. Ila kwenye kumuomba kwangu yule mama, muomba sana, nimuomba sana, akaniambia nitakusamehe endapo utafanya jambo moja tu. Kwa sababu mimi nahitaji kweli msamaha. Na ukiangalia kweli nahitaji nipate ile kazi pale kwa ajili ya kuongoza maisha yangu pamoja na familia yangu. Nikamwambia nipo tayari kwa lolote lile. Imradi uweze kunisamehe, niendelee na kazi yangu. Akaniambia kwamba nilichokuambiaga mwanzo unabidi ukitende. Ambacho alichoniambia mwanzo ni kwamba anahitaji atoke kimahusiano na mimi. Nikawa kipindi kile kumjibu chochote nikawa namkimbia tu. Akaniambia sasa inabidi tena uwe na utoke na mimi hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia mimi nahitaji msamaha, nahitaji kazi, ikabidi nikubali. Ikabidi nitoke na yule mama.
Bila kupenda.
Lakini sasa nikapiga hesabu, sasa nitatoka na huyu mama. Hivi mume akija kujua inakuwaje? Kwa sababu mimi na yule mfanyakazi ilikuwa vile, alafu mama kaja akajuaga. Je, kwa mume itakuwa vipi? Mama akaniambia kuhusu mume wangu usiogope chochote. Akawa amenitoaga shaka, yani kuhusu mume wangu usiogope chochote.
Yaani wewe usijali, yani
Yaani usijali mangu mimi namuweza, mume wangu mimi yupo hapa.
muendelee kula raha zenu,
Tule tufanye chochote tunachokitaka, sema mume wake kwamba amemweka mkononi, yani chochote anaweza kufanya zidi ya mume wake.
mumweke kwenye kiganja.
Amemweka kwenye kiganja. Nikasema kama kamweka kwenye kiganja mbona ina shida. Ikabidi mimi nifanye mambo yangu kweli, nifanya kazi zangu. Yule mama ananiita naenda mule ndani sababu hamna tena mfanya kazi hapo kumbuka. Kwa hata yule mama naye akamwambiaga mume wake kwamba hapa nyumbani hamna mfanyakazi, tuseme mpaka tuanze kutafuta wafanyakazi. Sasa hivi wafanyakazi ni viburi, majeuri. Ngoja kwanza ndani miezi michache nibaki mimi mwenyewe yeye na liendo hili jambo humu ndani, kwamba masuala ya ndani yale, masuala ya kupika nini akawa anapikaga yeye. Kwa mimi sasa nikawa nimepewa paka chance ya kwamba nikaambiwa kama unaweza kusafisha paka ndani humu utakuwa unalipwa mara mbili, lakini masuala ya kupika nakuwa napika yule mama mwenyewe. Kwa kama kusafisha ndani pamoja na masuala yangu kazi ya nje, kwa nalipwa mara mbili. Nafanya kazi mbili.
Kwa pale ukawa umepanda cheo.
Nikawa cha kwanza ni mchepuko wa mama, cha pili nimepanda cheo pia.
Kwanza ni mchepuko wa mama. Una kazi mbili.
Na kazi mbili mule ndani. Na kazi ya tatu ambayo nafanya kwa wewe mama.
Na alikuwa ukiwa fanya kazi yake naye alikuwa anakupa hizo ofa ofa kidogo.
Kwa mwisho na zile ofa nilikuwa napata kwa mama, ananiambia naweza kufanya kazi sehemu, kamalizana na yule mama akatoka akakuchenjia hela ukachukua.
Na ulikuwa unafanya kazi zako vyema.
Na mimi nafanya kazi zangu vyema, kwa kubwa nataka hela. Niangalie familia yangu, niongoze familia yangu. Mimi kanafanya hivyo. Kwa mwisho wa siku sasa nimepata fursa kubwa kwa sababu ndani hamna mtu yoyote, hamna mfanyakazi, tupo sisi wenyewe. Kwa hiyo tunajiachiaga hivyo. Kwa hiyo kai imeenda, nipo na yule mama hivyo hivyo, tunaenda hivyo na yule mama. Sasa ikawa imeendaga imefikaga stage. Kuna siku yule mzee akawa ameniitaga. Akaniambia kijana, njoo na mazungumzo na wewe. Sasa kwa sababu mzee aliniambia na mazungumzo na yeye, kwanza nikaogopa. Sijai hajawahi kuniitaga hata siku moja yani. Cha kwanza hata angekuwa mtu mwingine lazima uogope.
Kahisi mzee kajua.
Unaona mzee vipi, mzee kajua kwanza au nini? Kaambia na mazungumzo na wewe, baadaye nitafute. Sawa, haina shida. Sasa hiyo siku mzee akasema muda fulani tukutane, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo baadaye tukaenda hiyo sehemu kaja tukakutana. Yeye nilikuwa ni mule mule ndani, ila kuna sehemu tukaa tumekaa na yule mzee.
Na kwenye hiyo nyumba.
Sababu ni nyumba ni kubwa, ile nyumba ni kubwa.
Kwa kuna eneo kubwa.
Kuna eneo kubwa sababu ule nyumba ni kubwa, kwa hiyo unaweza kukaa mtu popote kule. Kwa hiyo tumekaa tu sehemu na yule mzee, tukawa tunaongea. Hiyo siku nakumbuka mkene alikuwa yupo humo ndani.
Mlikuwa wewe na huyo mzee tu.
Ilikuwa mimi na huyo mzee, na ndio kikubwa ambacho nilikuwa naogopa. Kwanza tupo watu wawili. Cha pili mzee ana jambo gani la kuniambia mimi?
Alafu ghafla.
Alafu ghafla tu ananiambia, alafu sio kawaida, sijai kukaa naye.
Na sio kawaida kwamba mnakaaga mnapiga story na nini.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo ukija kuangalia sasa afu mwingine anatoka na mkewe. Kwa hiyo ikabidi nikawa niogope kwanza, nikawa naogopa. Kasema kuna jambo gani? Kwa hata baada ya kufika huo muda nikawa nimefika, nikabidi sasa nifikie, yani nitekeleze kama alichoniambia. Kwa muda umefika nikaenda.